Safari kuelekea nchini Morocco, ajili ya mchezo wenu dhidi ya Wydad Casablanca, maandalizi yapoje? Kikosi kipoje? Mmejiandaje kama viongozi?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hatimaye siku yetu ya safari ya kuelekea Morocco imefika. Tunaondoka hapa Tanzania majira haya ya saa 9 jioni hii, safari tukipitia Qatar na baadaye Morocco Casablanca. Kutoka Morocco Casablanca tunakuelekea Marrakech ambako ndiko mchezo wetu na Wydad Casablanca utachezwa siku ya Jumamosi ya tarehe 9. Na kikosi kimeondoka na wachezaji 23, wale wote ambao wapo kwenye mpango wa mechi hii, na baadhi ya wachezaji wamesalia nyumbani Tanzania kwa sababu hawapo kwenye mpango wa mwalimu. Yote kwa yote, sisi kama Simba tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri katika mchezo huu. Tunatambua umuhimu wa mchezo huu na ugumu wake mchezo huu. Umuhimu ni kwa sababu tunahitaji alama tatu za kwanza. Nyinyi ni mashahidi, tangu tumeanza ligi msimu huu, kwa maana ya ligi ya mabingwa msimu huu hatujapata alama tatu. Kwa hiyo tunahitaji kupata alama tatu za kwanza mbele ya Wydad Casablanca. Lakini hiyo ni moja kati ya kazi ngumu kweli kweli Simba Sports tunayo kwenda kupata alama tatu mbele ya Wydad Casablanca. Wapo watakosema ya kwamba Wydad amejichokea, amefungwa mechi mbili za mwanzo, lakini sisi kama Simba tunatambua ya kwamba Wydad ni Wydad. Ubora wake hauwezi kumalizwa kwa kupoteza mechi mbili. Namfananisha Wydad na mnyama mkali ambaye amesinzia. Muda wowote anaweza akaamka na anaweza akaamka akamdhuru yeyote. Kwa hiyo tunachoombea tu ni kwamba Wydad asije akaamka akamkuta Simba Sports yuko pale. Sisi kama Simba tunakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunachukua alama tatu mbele ya Wydad. Ngoma imekuwa ngumu sana, shikani kushike, basi walau alama moja mbele ya Wydad. Tukichukua alama tatu ama alama moja, manake ni kwamba tunaweka hai matumaini yetu ya kwenda hatua inayofuata, hatua ya robo finali. Lakini yote kwa yote bado unasalia kuwa ni mechi ngumu. Kufungwa mechi mbili mfululizo kwa Wydad hakuondoi ukubwa wake wala ubora wake, na sisi kama Simba hatuendi kichwa kichwa eti tukisema ya kwamba Wydad amefungwa mechi mbili na sisi tutamfunga. Tutakachomfunga nacho Wydad ni ubora wetu na sio historia yake. Wachezaji wetu lazima wapambane kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu. Viongozi tumejitahidi kuhakikisha kwamba tunafanya maandalizi kabambe ili tupate alama tatu, na kwa upekee kabisa mnaweza mkashuhudia mechi ni siku ya Jumamosi, lakini tunaondoka mapema Tanzania ili timu ipate utulivu, ipate kutulia na mwalimu apate muda wa kuitengeneza Simba yake na hatimaye twende tukafanya vizuri dhidi ya Wydad Casablanca.
Taka sana alama tatu katika mchezo wa dhidi ya Wydad. Kuna wapa ugumu kiasi gani ama pressure kiasi gani kuhakikisha mnapata hizo alama ili muweze kukaa sehemu salama?
Tukipata alama tatu itakuwa ndio jambo bora zaidi, lakini tukipata alama moja pia itakuwa sio mbaya. Kwa hiyo tuna hayo malengo mawili tunapocheza dhidi ya Wydad. Na ukiangalia msimamo wa kundi hautupi pressure ile ya kutunyima pumzi kwamba lazima tukapata alama tatu. Tukipata alama moja mbele ya Wydad tunakuwa tumejiweka katika mazingira mazuri mno. Tafikisha alama tatu, alafu tumesaliwa na mechi mbili nyumbani Dar es Salaam, ambapo Wydad sasa akija hapa nyumbani, hapo ndo hakunaga option mbili. Option ni moja tu, kumkamua atupe alama tatu. Atakapokuja tena Jwaneng Galaxy hakuna tena option mbili. Option ni moja tu, tumkamue atuachie alama tatu. Tutakuwa na alama 6 za Benjamin Mkapa na zile tatu manake tuna alama 9, mnyama anakwenda robo finali. Kwa hiyo hakuna pressure kubwa sana ambayo tunajitia ya kwenda kuchukua kupata alama tatu. Tukipata alama tatu mbele ya Wydad na tutapigana kupata alama tatu mbele ya Wydad, lakini tukikosa alama tatu tukachukua moja, bado matumaini yetu ya kwenda hatua inayofuata kwa maana ya robo finali yako wazi kweli kweli.
Semaji, labda kuna la ziada ambalo mmeifanya kama uongozi, kwa sababu ukiangalia na takwimu za michezo za timu zote ambazo mnakwenda kukutana, Wydad hajapata ushindi, lakini nyie mmeibuka na sare tu.
La kwanza ambalo tumelifanya ni kuzungumza na wachezaji na kuwakumbusha umuhimu wa kumchezo, na uzuri wenyewe wanafahamu. Katika msimamo wa kundi B sisi tunashika nafasi ya tatu tukiwa na alama 2. Kwa hata wao wanafahamu ya kwamba tunayo kazi kubwa ya kuitoa Simba nafasi ya tatu kuipeleka nafasi ya pili ama hata nafasi ya kwanza. Kwa hiyo hilo la kwanza wachezaji wanalitambua. Lakini la pili ambalo tumelifanya Ni kuboresha zaidi kwenye upande wa maandalizi ya mchezo. Tumeamua kuondoka mapema Dar es Salaam Tanzania ili vijana wapate muda wa kupumzika, mwalimu apate muda wa kukiandaa kikosi chake. Inapofika siku ya Jumamosi, kila kitu kiwe kimeandaliwa vizuri, twende tukapigania alama tatu.
Matumaini yangu umewasili mazoezi ya mwisho ya kikosi, mabadiliko ya kikosi yapoje, na pengine lipi kauli ya mwalimu Benchikha kuelekea mchezo huu dhidi ya Wydad Casablanca?
Hakuna mabadiliko ya kikosi. Wale wote ambao tulisafiri nao kuelekea Botswana, asilimia kubwa ni hao hao ndio ambao tunakwenda nao kuelekea Morocco. Mwalimu Benchikha bado mpaka sasa hajaridhishwa na performance ya timu yake, bado kuna kitu anakihitaji zaidi. Anataka timu icheze vizuri na ipate matokeo, na amefanyia kazi baadhi ya mapungufu ambayo yalijidhihirisha katika mchezo uliopita pale Botswana, na tunaamini mazoezi haya ya takriban siku 5 yatakwenda kuibadilisha Simba pakubwa sana. Wakati tunakwenda kucheza mechi dhidi ya Jwaneng Galaxy tulikuwa tumefanya mazoezi na mwalimu Benchikha mara mbili pekee, lakini sasa tunakwenda kucheza na Wydad Casablanca tukiwa tumefanya mazoezi siku 5. Maana yake ni kwamba lipo jambo kubwa ambalo linaongezeka. Just imagine kwenye mechi dhidi ya Botswana, dhidi ya Jwaneng amefanya mazoezi na timu siku 2, lakini timu ilikuwa na mabadiliko makubwa sana. Sasa amepata siku 5 za kufanya mazoezi, maanake ni kwamba timu itakuwa na mabadiliko makubwa zaidi ambayo yanakwenda kuwa faida katika mchezo wetu dhidi ya Wydad Casablanca.
Kuna wachezaji hatukuona wakisafiri na timu kwenye mchezo wa kule Botswana. Pengine katika mchezo huu wapo katika mpango wa kocha.
Ambao umewaona wamepita hapa ndio ambao wanasafiri kwenda Botswana, na hao ndio ambao wapo kwenye mpango wa mwalimu. Wapo baadhi ya nyota ambao hawajasafiri, mfano kama Jimson Steven Mwanuke, Nasoro Kapama, Shaban Idi Chilunda na wengine hawajasafiri kuelekea Morocco kwa sababu hawapo kwenye mpango wa mwalimu katika mchezo huu, lakini ni wazima na wamefanya mazoezi asubuhi ya leo, wako timamu.
Wydad si wageni kwenu, ni miezi michache tu mmetoka kucheza nao katika mechi ya robo fainali. Pengine kuna kitu ambacho mnaingia nacho na mnajiamini kwamba kinaweza kikawa fimbo kwao.
Tunachoingia nacho ni ubora tu ndio ambao utakwenda kutusaidia. Tumecheza naye mechi 2 msimu uliopita nyumbani kwetu tukamnyoa, kwao akaenda akatufungwa kwa penati. Kwa hiyo kitu pekee cha tofauti ambacho tunakwenda nacho hivi sasa ni ubora wetu. Ubora ndio ambao utakwenda kutengeneza tofauti baina ya sisi na wao.
Ahmed, mnaondoka na akili gani chanya ukizingatia kwamba sio mara ya kwanza mnaenda Morocco, lakini pia mwalimu Benchikha ameshawahi kufanya kazi pale Morocco? Nyinyi pamoja na timu kwa ujumla mnaondoka na akili gani chanya ukizingatia mambo haya mawili?
Ya, mwalimu Benchikha atatusaidia sana katika huu mchezo dhidi ya Wydad kwa sababu kwanza ni mwalimu mwenye uzoefu mkubwa ambapo mechi kama hizi za pressure yeye ameshazipitia sana, lakini tunakwenda Morocco na mwalimu Benchikha ambaye tunaamini yeye ndio atakuwa kiongozi wetu katika mapambano dhidi ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo yote kwa yote tunaamini katika ubora wa mwalimu Benchikha, tunaamini uzoefu wake katika jiji katika nchi ya Morocco itakwenda kuwa chachu kubwa ya Simba kupata matokeo.
Huko Morocco vipi? Kuna watu tayari wamekwisha kutangulia kutengeneza mazingira mazuri.
Ya ametangulia mratibu wa timu kwa maana ya Abbas Ali Suleiman mara tu baada ya mchezo wetu dhidi ya Jwaneng Galaxy, yeye hakurejea Dar es Salaam, moja kwa moja akaliunga kwenda Morocco. Ameshafika Morocco, ameshaandaa taratibu zote. Kwa hiyo Simba tunakuelekea, tunafahamu tunafikia wapi, mazoezi tunafanya ni wapi, tunakula nini, tunakula, yani kila kitu kipo katika mstari wake, na hiyo ndio maana ya timu kubwa. Mara nyingi huwa inafanya vitu in advance ili mambo yasiharibike.
Ahmed, umezungumzia uwepo wa wachezaji ambao walikuwepo dhidi ya Jwaneng Galaxy na ndio wataenda kukutana dhidi ya Wydad Casablanca. Vipi kuhusiana na Kapteni John Raphael Bocco pamoja na mlinda mlango Aish Manula, pengine labda hali zao za kiafya na changamoto ama kuna shida yoyote juu yao?
John Bocco alikosekana mchezo uliopita dhidi ya Jwaneng Galaxy kwa sababu ya mambo ya kifamilia, mambo yake binafsi ya kifamilia, na hata hivi sasa anakosekana vile vile kwa sababu hiyo hiyo.
Aish Manula alikuwa ana majeruhi, akaukosa mchezo dhidi ya ASEC, akaukosa mchezo dhidi ya Jwaneng, na leo wiki hii, yani tangu tumerejea kutoka Botswana, naye amerejea mazoezini, lakini bado hajakuwa na ule ufiti wa kuweza kusafiri naye ama kwenda kucheza mechi, na ndio maana amebaki. Tumekwenda na makipa ambao tunakwenda nao.
Si michezo miwili tu bali ni michezo minne mfululizo ambayo mpinzani wenu ameipoteza hivi siku za usoni, mmeenda kukutana nayo. Na mtazamo wa pressure mara mbili zaidi katika mchezo wenu. Pressure umeizungumzia kawaida na pengine mnahitaji kuvuna ushindi zaidi. Hali ipoje zaidi kwa tafsiri hii ya mpinzani wenu?
Inatupa na sisi hamu ya kwenda kumfunga na kwa sababu wapinzani wetu wawili tayari wameshanufaika na Wydad, kwa maana wao wameshamfunga Wydad. Yaani ikitokea gap lolote la pointi ni kwa sababu wao walimfunga Wydad. Kwa na sisi inatupa kazi ya kwenda kupambana kumfunga Wydad ili tufanane nao. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini tunakwenda kujaribu na sisi kupambana kumfunga Wydad. Haitakuwa rahisi, yani sio kwa sababu kafungwa na Jwaneng, kafungwa na ASEC, kapoteza michezo minne sijui kwenye ligi, lakini bado ubora wa Wydad Casablanca unabakia pale pale, na sisi lazima twende kwa akili kweli kweli, kana kwamba tunakwenda kumchinja kobe. Tukisema tunaenda kichwa kichwa, inaweza likatokea baya, kwa sababu baada ya kupoteza mchezo dhidi ya ASEC wamekaa vikao vingi, wamepanga mipango mingi, wanatafuta revival na wao, wanatafuta kufufuka na wao. Kwa hiyo uweze kujua ataamkia wapi. Kwa lazima tuwe makini kweli kweli kuhakikisha kwamba akitaka kuamka tunampiga na nyundo ya utosi, analala tena, tunachukua alama tatu, mnyama tu quarter final.
Wape neno wana wapenda gozi la ng'ombe, hususan wana Msimbazi, wenyewe wanabakia Dar es Salaam, nyie mnakwenda Morocco, lakini bado wapo nyuma yenu.
Wana Simba, hii ndio la mwisho le. Kulikuwa na swali hapa?
Nilikuwa nataka kuulizia kuhusiana na uwanja. Tunafahamu kwamba mmebadilishiwa kulinganisha na uwanja ambao mlikuwa mnautumia na ambao mlishawahi kucheza pale, ambao mara mwisho licha ya kwamba mliondoshwa kwenye mnani, lakini mlikuwa mnapambana kweli kweli kwenye ule uwanja. Mazingira mapya ya uwanja vipi kwa upande wenu, mmejiandaa kwenye hilo?
Kwanza lazima tuwe very clear. Unaposema mmebadilishiwa ni kutengeneza tafsiri kwamba Wydad wamefanya makusudi kutupeleka katika mji wa Marrakech, na hiyo imekuwa ikizungumzwa sana, ikiripotiwa sana kwa namna hiyo na watu wetu wa hapa Tanzania. Hata tulipokwenda Botswana ikaripotiwa kwamba Simba imebadilishiwa, yani kana kwamba kuna kafigisu kanaandaliwa. Ukweli ni kwamba uwanja wa taifa wa Botswana umefungwa, hivyo ikawalazimu Jwaneng kutafuta uwanja mwingine, na sisi tulipata communication hiyo wiki mbili kabla. Kwa hiyo halikuwa swala la ndani ya wiki hiyo, na tukawa tumeshajiandaa kwamba tunakwenda kucheza katika mji mwingine wa Francistown. Vivyo hivyo kwa Wydad Casablanca tulipata communication mapema ya kwamba mechi haitachezwa katika mji wa Casablanca kwa sababu uwanja wa mfalme wa Mohammed wa tano umefungiwa na badala yake mechi inapelekwa katika mji mwingine wa Marrakech. Mechi kupelekwa katika mji wa Marrakech ni hasara vile vile kwa Wydad Casablanca kwa sababu nguvu yao ya mashabiki inapungua. Ngome yao ipo Casablanca, nguvu yao ipo Casablanca, mashabiki wao wapo Casablanca. Kuwapeleka Marrakech manake ni kuwasafirisha mashabiki ambao hawawezi kusafiri wote. Kwa hiyo sio kwa sababu za kifigisu na sio kwamba tumebadilishiwa uwanja. Mechi zao zote za ligi ya mabingwa Afrika wamechezea katika uwanja wa Stade de Marrakech, ambapo baada ya uwanja wao wa nyumbani kufungiwa. Kwa hiyo ni masuala ya kawaida, na sisi kama Lunyas tunatambua haya mabadiliko na tumeshajiandaa kwenda kucheza Marrakech.
Ahmed, uliposti una ulinzi mzito. Vipi Mbagala umejipangaje kurudi kinamna nyingine?
Tukimalizana na Wydad Casablanca tarehe 9, tarehe mechi inayofuata dhidi ya Wydad Casablanca, uzinduzi wa hamasa utakwenda kufanyika Mbagala za KM.
Unaanzia Mbagala.
Yes.
Ahmed, mnavyorudi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uliposti kuonesha mashabiki walivyokuwa waking'oa viti.
Ally Kamwe anasema ni mashabiki wa upande wa Simba ndio ambao walifanya lile tukio. Pengine nyinyi mna neno gani?
Kuhusu mashabiki waliong'oa viti uwanja Benjamin Mkapa, kwanza swala hilo limeshafika serikalini na nimemsikia naibu waziri wa michezo Hamis Mwinjuma mheshimiwa ameweka wazi kwamba wapo katika uchunguzi. Jambo likiwa katika uchunguzi, sisi kama Simba Sports Club hatuwezi kulizungumzia. Tunawaachia mamlaka wafanye uchunguzi, abainike aliyefanya uhuni ule na achukuliwe hatua. Lakini sisi kama Simba tukiwa tunawaachia serikali ifanye uchunguzi, tunalaani vikali vitendo vya vurugu katika uwanja Benjamin Mkapa, na tunalaani pakubwa vitendo vya uharibifu wa miundombinu katika uwanja Benjamin Mkapa. Uwanja ule umejengwa kwa kodi za Watanzania na unakarabatiwa kwa kodi za Watanzania. Kwa hiyo kutokea mtu mmoja akapelekea kuharibu uwanja kwa sababu zake binafsi, mtu huyu anastahili kuadhibiwa adhabu kali bila kujalisha atakuwa shabiki wa timu gani. Sisi kama Simba tunasema ya kwamba atakayebainika kuharibu uwanja Benjamin Mkapa, kung'oa viti juzi kwenye uwanja Benjamin Mkapa, anastahili adhabu kubwa. Na madhali serikali imesema inachunguza, sisi tunawaombea uchunguzi mwema. Atakayebainika bila kujalisha ni shabiki wa timu gani, anastahili kuadhibiwa kwa sababu anadhulumu nguvu ya Watanzania, anadhulumu nguvu ya serikali. Serikali inawekeza kwenye uwanja, alafu anatokea mtu anakwenda kuharibu uwanja. Mtu huyu hastahili kuchekewa hata kidogo. Na Simba tunasubiri kuona huyo mtu akiadhibiwa ili iwe funzo kwa watu wengine. Ni muhimu kuulinda huu uwanja, ni tunu ya taifa. Leo hii mnaona timu ngapi zinakuja kuchezea hapa? Afrika Mashariki yote uwanja wao tegemeo ni huu. Vilabu vingine wote huko Sudan si wapi, uwanja wao tegemeo ni huu. Alafu kuna Mtanzania mmoja anakwenda kuharibu huo uwanja ambao hautegemewi tu na Watanzania peke wake, inategemewa na wana Afrika Mashariki wote kwa ujumla. Kwa hiyo mtu huyu anastahili adhabu bila kujalisha ni shabiki wa timu gani. Lakini ukimsikiliza naibu waziri vizuri, anasema ya kwamba aliyefanya ule uhuni ama waliofanya ule uhuni ni mshamba kama mshamba mwingine, ama ni washamba kama washamba wengine. Na sisi tunawafahamu nchi hii washamba ni watu gani, na ndio waliong'oa viti.
Ahmed, kuna sehemu ya furaha kidogo kwa upande wa wanasimba, wameanza kuipitia mara baada ya kufika kwa mwalimu mpya Benchikha. Umepata nafasi ya kumshuhudia pindi anapoongoza mazoezi, umepata nafasi ya kumshuhudia mchezo wake wa kwanza kule Botswana. Ni namna gani ambavyo unawaambia wana
Swali lako refu. Yule Benchikha sio mwalimu wa kawaida, ndugu zangu, niwaambie, na mlikuwa nachelewa kuniuliza hilo swali, nimzungumzie Benchikha. Kuna mtu katoa mic hapa, yuko wapi? Anakosa mambo yule, anakosa mambo kabisa. Sasa ndo muda wenyewe sasa. We kishamba, leta mic tunamzungumzia Benchikha. Mtu wa hovyo anatoa mic muda kumzungumzia Benchikha. Anawahi nini? Amekuja kufanya nini? Au asingekuja?
unatusumbua kishamba?
Bana, ndugu zangu ni waandishi wa habari na Watanzania ambao mnanisikiliza hivi sasa, yule Benchikha sio mwalimu wa kawaida, na hii sio porojo. Yule Benchikha ni mwalimu na siku moja nitawaalika ndugu zangu, msije kurekodi wala nini, yaani njoeni muangalie mazoezi. Haki ya Mungu nitawaalika, ngoja turudi kutoka Morocco.
Utatualika umesema.
Yule Benchikha ni mwalimu wa ajabu mno, haki ya Mungu sijawahi kuona tangu nimeanza kupenda mpira mwaka wa 38 huu sasa hivi. Yule mwalimu Benchikha ni mwalimu wa hatari mno. Ni mwalimu kwanza, discipline yake iko very high, yani uwezo wake wa kusimamia nidhamu ndani ya timu iko juu mno. Timu yetu hivi sasa kama jeshi la kujenga taifa, nidhamu namna ambavyo ina flow. Alafu fitness ya wachezaji imepanda, imeongezeka mno. Mlikuwa mnasema oh, wazee, wazee, wazee. Ndugu zanguni niwaambieni, wachezaji wa Simba hivi sasa hawana tofauti na makomando.
Wale ambao wanafanyaga maonyesho kwenye 9 Disemba, namna ambavyo wamekoma. Na hizo ni siku 3-4 tu za mwalimu Benchikha pamoja na wasaidizi wake. Ndugu zanguni, kuna hatari mno inakuja huko mbele. Wachezaji wa Simba hivi sasa, kwanza kiwango kimeongezeka kwa maana ya ufundi kwa sababu ya ujio wa mwalimu Benchikha. Mwalimu Benchikha kwanza alipokuja akamwambia nyinyi wote mnajua mpira. Yaani haiwezekani wewe ukasajiliwa na Simba alafu hujui mpira. Kwa nyinyi mnajua mpira, chezeni mpira wenu mnavyoweza. Alafu baada hapo sasa akaanza kuwarithisha maufundi yake ambayo aliyokuwa nayo. Na uongo dhambi, ndugu zanguni. Sasa hivi ukitazama mazoezi ya Simba, kwanza hautamani aishe, alafu unatamani wafanye kila siku, yani asubuhi, mchana na jioni, namna ambavyo una enjoy. Na anayeenjoy sio tu anayetazama, hata wachezaji ukitazama sura zao unawaona wanaenjoy mazoezi ya mwalimu Benchikha, kuanzia kwenye train, kuanzia kwenye fitness mpaka kuja kwenye upango wa kiufundi. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba Simba yetu ina mabadiliko makubwa, na nyie wote mmeona kwenye mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy. Sasa pale ni siku mbili za mwalimu Benchikha. Just imagine, amekaa mwezi moja, amekaa mwaka mmoja, Benchikha atakuja kuleta maafa makubwa katika hii nchi, atakuja kuleta bala, kwa sababu ukitazama ile profile yake
Ya makombe.
ya makombe inawapa wachezaji. Unajua mchezaji vile vile anataka kufundishwa na mtu wa kiwango cha hali ya juu. Yaani kwa mfano wewe mwanafunzi, aingia mwalimu ambaye unajua huyu mwalimu naye alifeligi tu. Yaani unakuwa hata kumsikiliza haumsikilizi. Lakini anaingia mwalimu na bwana huyu mwalimu form 4 aligonga 1 ya 7, form 6 akagonga 1 ya 3, chuo kikuu akagonga GPA ya 5.0. Wewe mwenyewe unakaa unamheshimu, unasema ili kweli mwalimu. Lakini anaingia mwalimu anasema huyu alilisiti alafu akafeli, alafu akaiba mtihani, alafu akafanya, unakuwa hata umsikilizi. Kwa Benchikha ni yule mwalimu ambaye amefaulu. Kwa hiyo hata wachezaji wanaenjoy kufundishwa naye, wanafurahia. Simba na wachezaji mastaa, kwa lazima uwe na kocha ambaye na yeye mwenyewe vile vile ni star. Kocha ni nyota, kocha mkubwa, kocha ana heshima kubwa. Na kusema ukweli, ndani ya muda mfupi tangu ujio wa mwalimu Benchikha, Simba imekuwa na mabadiliko sana, na nyie mtaona katika mchezo wetu dhidi ya Wydad Casablanca mabadiliko ambayo yataonekana kiuchezaji. Mtaniambia kweli, semaji la CAF ulisema kweli. Na mimi niwaombe wana Simba, tumuombee dua mwalimu Benchikha, tumuombee dua mwalimu Benchikha aweze kutimiza majukumu yake ipasavyo. Huyu baba atatuvusha, huyu mzee atatupeleka nchi ahadi ambayo wana Simba tumekuwa tukiiota siku zote. Na iona Simba ikitoka nafasi ya 8 kwenda nafasi ya 5 barani Afrika chini ya mwalimu Benchikha. Sio mwalimu wa kawaida nyie huyu.
Uhakika huu.
Wanasema haya maneno ndio yamekuponza watu wa Mbagala.
Mimi maneno hayajawahi kuniponza, lazima tuweke kumbukumbu sawa sawa. Maneno mtoto mdogo yule huwezi kuzuia semaji la CAF lisifanye shughuli zake nchi hii.
Kwa ungeenda Mbagala
Tumaliza. Sio ningeenda, nimeshaenda na Mbagala na mpenzi wangu huwa naenda kumtembelea. Kwa hiyo nishaenda sana.
au kujificha, semaji utakuwa kwa.
Anaenda hadharani, enda hadharani. Sasa mimi penzi life kwa sababu kuna mtu kanitishia atanipiga mawe, siwezi kukubali. Na uzinduzi wa hamasa tunakwenda kufanyia Mbagala. Uzinduzi wa kwenda kumuua Wydad Casablanca tunakwenda kufanyia Mbagala insha Allah.
Shukrani Ahmed.
Tumemaliza? Mmetosheka? Tuendelee tu.